Hapa ndio naunganisha ndoa hii. Ninachokifanya kwenye mwili ndicho kinachofanyika kwenye roho. Nyosha mkono wako juu, anza kumshukuru Yesu kwa ajili ya ndoa hii, na Yesu akutendee mema. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kuna mambo ya msingi kwa bwana harusi, kwa mume mtarajiwa na kwa mke mtarajiwa, au kwa wanandoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kilichogawanyisha mume na mke ni utii na upendo. Upendo ni wa mmoja na utii ni wa mwingine. Hivi ndio vitu ambavyo nimevigundua kwenye ndoa ambavyo wengi vinawapa shida. Na wengi wakishindwa kujua upendo ni kwa nani, utii ni kwa nani. Hapo ndipo kunapowachanganya. Halo?
Amina.
Sasa nifupishe tu. Mume ndiye aliyepewa nguvu ya kupenda.
Amina.
Ngoja nirudie tena. Mume ndiye aliyepewa nguvu ya kupenda
Amen.
na si mwanamke. Hapo nimewachanganya kabisa. Maana wanawake wengi wanasemaga mimi nampenda mume wangu, mume wangu hanipendi. Narudia tena, nguvu ya kupenda iko kwa mume. Ndio maana hata mwanaume unampenda kiasi gani, asipokusemesha huwezi kuwa naye. Si ndio eh?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na hata mwanamke akikusemesha kama umpendi, hakuna kitu. Kwa sababu gani? Nguvu ya kupenda iko kwa mwanaume. Sawa eh?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ijapokuwa wanaume wengi wanaanzaka na tamaa, lakini ukiwa na akili, mwanamke akiwa na akili anaigeuza tamaa ya mwanaume iwe upendo. Haujasema amen kubwa.
Amen.
Naona umenielewa. Narudia, wanaume wako wanaume anayependa moja kwa moja, ila wengi wanatamani. Sasa ni hekima ya mwanamke kumgeuza huyu mwanaume atoke kwenye tamaa aingie kwenye upendo. Umenielewa sawa sawa?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mwanamke amepewa kutii. Ndio maana siku zote kahaba anafanikiwa kwa sababu anajua kutii. Utii ndio kila kitu.
Amina.
Mume wangu anachukuliwa na makahaba. Makahaba wanajua kutii. Osha kiatu anaosha. Sugua gaga anasugua gaga. Wewe fanya mchezo wewe. Halo.
Amen.
Kuja hapa, habishi kahaba habishi. Anakuja. Unakuta mke na mambo mengi, wewe hujui. Na shughuli nyingi. Kahaba habishi. Mimi huwa nawaambiaga watu wengi kwamba kama mme wako anachukuliwa na makahaba, na wewe kahaba kwa mme wako. Kwa dawa ya moto si moto. Sasa kwa nini wewe unashindwa kuwa kahaba kwa mume wako? Lakini kwa mume wako akikwambia njoo unakuja. Akisema kaa hapo unakaa. Akisema nisikilize unamsikiliza. Nguvu ya mwanamke ni kutii.
Amen.
Hichi ndo kimewashinda wanawake wengi.
Hasa mwanamke akiwa na hela, akiwa na elimu, naye sasa anataka mume wake naye anamtii. Wewe baba nani, njoo hapa. Hatari, sema hapo hatari.
Hapo hatari.
Sema hatari.
Hatari.
Niwape siri nyingine.
Ndio.
Mwanaume yote ni mbabe. Mwanaume yote ameumbwa kuwa mbabe na ana nguvu, alafu ana maamuzi. Sasa huwezi kushindana na mtu wa namna hiyo. Utamweza tu kwa jambo hili, kutii. Mmekaa kule Arusha. Hey, Arusha kule sio mchezo. Yaani kule mwanamke kule, yani akusalimia afanye hivi, we thubutu. Nasalimiana tukijesheshi wote wewe hapa. Halo. Halo.
Amen.
Unaona kule kuna vituko, majumba makubwa makubwa, mamji makubwa makubwa na mageti makubwa makubwa. Asubuhi wanatoka tu wanawake na magari yao, hakuna wanaume. Hakuna wanaume. Hiyo ni tatizo. Na ngoja niseme, mimi nitatoboa tu hata kama hutaki. Mwanamke, nenda wendavyo, zunguka wezavyo, unahitaji mwanaume wewe.
Amen.
Nimesema kweli, sijasema ukweli?
Ni kweli.
Nimesema kweli, nimesema sijasema ukweli?
Ni kweli.
Unahitaji,
Mume.
ila wale waliozidi miaka 60 hao siwezi kuongea sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Na kila mwanaume anahitaji mwanamke.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Ukiona hitaji huwezi jua. Sana mitambo pia ikifeli huwezi jua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Si unajua kuna mitambo, kuna transformer, kuna luku,
Ndio.
kuna vocha. Sema amen kubwa.
Amen.
Labda sababu iwe hiyo. Lakini hivi hivi lazima kila mtu, mwanaume aliumbwa kwa ajili ya kutegemea au kusaidiwa na mwanamke, na mwanamke aliumbwa ili asaidiwe na mume.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana hakuna wa
Kujifua.
nasema hakuna wa kujivuna. Hakuna mwanaume anaweza kujivuna kwa mwanamke na hakuna mwanamke anaweza kujivuna kwa mwanaume. Hawa watu waliumbwa ili wapate kusaidiana, ili wapate kuridhishana, ili wapate kuondoleana mapungufu.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na wengine wengi huwa wanaogopa kusema nataka kuolewa au nataka kuoa. Usiogope. Bora uwe mkweli, tumuombe Yesu, Yesu akutendee, kuliko kusema mimi sitaki tena, mimi nakaa mwenyewe.
Amina.
Hamna cha kukaa mwenyewe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Tumeelewana sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya upendo iko kwa mwanaume. Wanaume wengi wameharibu ndoa zao kwa kuonyesha chuki kwa wake zao.
Kabisa.
Ukichukia mke wako umetengeneza bomu litakalo kulipua mwenyewe. Ngoja nirudie, nirudie nisirudie? Nirudie nisirudie?
Rudia.
Ukiwa umeoa unachukia mke wako, na naongea watu wote wanaonisikia wasikie. Ukiwa umeoa unachukia mke wako, unatengeneza bomu litakalolipuka likulipukie mwenyewe. Umewahi kuona simba jike aliyejeruhiwa?
Ndio. Mkali sana.
Wanasema bora ukutane na simba dume, usikutane na simba jike.
Jike.
Wewe unafikiri kwa nini ilifika mahali neno la